Wafuatiliaji wa chaneli yetu ya KingoFarm, nipende kuwatangazia kwa wale waliopo mkoa wa Njombe, kama unahitaji vifaranga wa kufuga, wale vifaranga wenye siku moja aina ya broiler, chukua namba hapo kwenye video na ututafute ili uweze kuweka oda na upate vifaranga wazuri kabisa wanaofaa kwa mayai pamoja na nyama wa chotara aina ya broiler.
Okay.
Wapendwa watazamaji wa chaneli yetu, leo hii nimewaletea mada nzuri kabisa inayohusiana na mti wa mjohoro au mmea unaoitwa mjohoro. Mmea huu nadhani wengi tunaufahamu. Huu mti umekuwa ukipandwa sana kwa ajili ya kivuli. Umekuwa ukipandwa sehemu nyingi sana kwa ajili ya kivuli. Sasa huu mti jamani, una maajabu makubwa sana kwa kuku. Una umuhimu mkubwa sana kwa kuku, na kama huwa unautumia kwa kuku wako, nadhani utakuwa umeona matokeo. Kuku wanakuwa hawasumbuliwi na homa za mara kwa mara. Sasa leo hii nimekuletea namna bora za kutumia mti huu wa mjohoro kwa kuku wako, kwa sababu nadhani kuna wanafamilia wa kundi letu la KingoFarm walikuwa wameuliza kuhusu huu mti wa mjohoro kwa sababu wameona kuku wao wakipendelea sana kula. Sasa kwenye huu mti wa mjohoro au mmea wa mjohoro, kinachotumika kwa kuku ni majani yake ambayo yana rangi ya kijani, maua yake ambayo huwa yanakuwa na rangi ya njano, pamoja na zile mbegu zake. Hivi vyote vitatu vina umuhimu mkubwa sana kwa kuku. Ni kinga, ni tiba, lakini pia ni vitamini mbalimbali, madini ya asili. Sasa huu mti pamoja na majani, yani majani yake, maua yake pamoja na mbegu zake, vina virutubisho vingi sana ambavyo ni muhimu sana kwa kuku, lakini pia vina tiba ambayo ni muhimu kwa kuku. Kwenye hivi vitu vyote utapata madini mbalimbali, vitamini nyingi ambazo ni muhimu sana kwa kuku, lakini pia huwa vinasaidia sana kuongeza nyuzi lishe kwa kuku. Hivi vitu unaweza ukavitumia vyote vitatu. Kama utapata mbegu utazitumia, majani utayatumia, lakini pia hata maua utayatumia. Sasa leo hii nitakuelekeza namna ambavyo unaweza ukatumia hivi vitu vyote vitatu kwa kuku wako, ukawakinga na magonjwa, ukawaongezea vitamini, ukawaongezea na madini. Magonjwa ambayo utakuwa unayakinga kwa kutumia hivi vitu ni typhoid. Homa ya typhoid una uwezo wa kukinga vizuri kabisa kutokana na huu mti wa mjohoro. Unakinga vizuri kabisa homa ya typhoid. Kwa wewe ambaye unapenda sana kuwapa kuku wako mti huu, sidhani kama utakuwa unakumbana na changamoto ya typhoid. Kuna magonjwa ya typhoid, kuna miharo mbalimbali. Huu mti huwa unasaidia sana kwenye kukinga hiyo miharo mbalimbali. Lakini pia kwa wale vifaranga wadogo, kama huwa unakumbana na changamoto ya vifaranga wadogo, hasa hasa wale wa kienyeji, wanakuwa wanakufa, au kama umetotolesha wanakuwa wanakufa, wanapata homa za mahepe, wanakufa, basi tumia huu mti wa mjohoro, utakusaidia sana. Niwakumbushe sisi KingoFarm tunatoa huduma ya mafunzo ya ufugaji kwenye kundi la WhatsApp, ambapo unalipia ada ya shilingi 5,000 ndipo tukuunganishe na kundi la mafunzo la WhatsApp. Kama una maswali, una changamoto, unahitaji ushauri, basi hakikisha unailipia hiyo shilingi 5,000, tunakuweka kwenye kundi, ndipo unaweza kuuliza maswali yako na utajibiwa vizuri kabisa. Kitu kingine, sisi KingoFarm tuna vitabu viwili, vitabu vizuri kabisa vya ufugaji. Kitabu cha kwanza ni kitabu cha safari ya ufugaji. Kitabu hiki kina maelekezo au kina elimu yote itakayokuelekeza wewe namna ya kuwalea vifaranga kuanzia siku ya kwanza mpaka wanakuwa kuku wakubwa. Kitakupa ratiba ya chanjo, formula mbalimbali za uchanganyaji wa chakula, vitamini ambazo ni nzuri kwa kuku kuanzia vifaranga wadogo mpaka wanakuwa kuku wakubwa. Lakini pia kitakupa mwongozo wa magonjwa pamoja na madawa yake, madawa mbalimbali ya dukani pamoja na baadhi ya madawa ya asili. Pia tuna kitabu kingine, kitabu cha tiba za asili za kuku. Kitabu hiki kina tiba za asili za kuku, kinga mbalimbali za asili za kuku, pamoja na vitamini mbalimbali za asili za kuku. Hiki kitabu kinazungumzia vitu vya asili tu ambavyo unaweza ukavitumia kwa kuku wako na vikakupa matokeo chanya. Kitabu hiki jamani cha tiba za asili ni kizuri mno, ni kizuri sana kwa wewe mfugaji ambaye unapenda kutumia vitu vya asili, kitakufaa sana. Lakini pia kwa wewe mfugaji ambaye unapenda kupunguza gharama za kununua madawa ya kuku, kitakufaa sana kwa sababu utapunguza kwa 100% kununua madawa ya dukani, lakini utapata matokeo mazuri na kwa muda mfupi. Ni tiba ambazo zimefanyiwa majaribio na zinatumiwa sana.
Sana sana na wana KingoFarm pamoja na sisi wenyewe hapa shambani kwetu tunazitumia sana na zinatupa matokeo mazuri. Hivi vitabu gharama yake ni shilingi 10,000 kwa kila kitabu. Vitabu hivi unatumiwa kwa njia ya WhatsApp au kwenye email kwa sababu vipo katika hali ya soft copy. Ukitaka hard copy, sisi hatuzalishi hard copy kwa sababu huwa zinapotea njiani, ndio maana tunazalisha soft copy na tunakutumia kwenye WhatsApp yako, wewe utaenda kutoa copy stationery, au kama una email tunakutumia kwenye email yako. Au ukitaka huduma hizi zote, kundi la mafunzo pamoja na hivi vitabu vyote, gharama yake ni shilingi 25,000, ila kwa huduma moja moja ni bei kama ambavyo nimekutajia. Kama utakuwa una uhitaji wa hizi huduma pia utachukua namba hapo kwenye video na utatutafuta. Sasa nikimalizia na somo letu la leo la namna ya kutumia huu mti wa mjohoro, tukianza na yale majani yake. Tukianza na majani yake yale ambayo yana rangi ya kijani. Majani yake unaweza ukayatwanga ukaweka kwenye maji au ukawachumia kuku ukawapa wakala. Kama unaona hawajayazoea, hawali vizuri, basi yatwange, weka kwenye maji yao ya kunywa. Unaweza ukachuma jagi moja la lita 2 likajaa, ukatwanga vizuri, ukaweka kwenye maji lita 10, ukawapa kwa siku 3 mfululizo. Kama utaweza kuwachumia na kuwawekea wakala yenyewe, basi pia itakuwa ni vizuri. Lakini kuna wakati unaweza ukawatwangia kwa sababu kuna baadhi ya kuku wanaweza wasile yale majani. Ukija kwenye upande wa maua ni hivyo hivyo, unaweza ukawachumia yale maua ukawapa wakala, lakini pia kama hawali vizuri yale maua, basi yachukue yale maua yachemshe kwa muda wa dakika 10 mpaka 15, yachemke vizuri kabisa, yaache yapoe, wape kuku wako wanywe yale maji. Ni muhimu sana, yana umuhimu mkubwa sana. Na kwa upande wa mbegu zake, basi unaweza ukaziandaa zile mbegu, ukishazichuma ukaanika zikakauka vizuri, ukazisaga na ukawa unatumia ule unga wake kuweka kwenye maji ya kunywa. Utachota kijiko kimoja cha chakula kwenye kila lita 10 ya maji, unawapa kuku wako wanywe yale maji kwa siku 3. Siku 3, siku 2 ni muhimu sana, itawakinga, itawaongezea vitamini, itawaongezea madini, pia itawaongezea hamu ya kula. Kwa hivyo vitu vyote utavitumia vizuri kabisa kwa ajili ya kuwakinga na magonjwa mbalimbali, kuwaongezea vitamini, kuwaongezea madini. Ni muhimu sana, yanasaidia sana jamani. Kama una uwezo wa kuupata huu mti utumie, utakusaidia sana. Asanteni sana kwa kuendelea kutufuatilia KingoFarm. Pia nisisitize kama upo Tanga, mkoa wa Tanga, unahitaji vifaranga wa broiler, unahitaji kienyeji, unahitaji kuku wa Malawi, unahitaji wa siku moja au wale wa kuanzia mwezi mmoja na kuendelea, basi utachukua namba kwenye video na utatutafuta. Lakini vile vile kama upo mkoa wa Njombe unahitaji kuweka oda ya vifaranga wa broiler, utatutafuta vile vile. Asanteni sana sana na Mungu awabariki.